السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq kwenye halaka ya 29, tukiwa tunaelekea kukamilisha silsila hii ya tabia njema. Lakini pamoja na kuwa tutakamilisha silsila hii ya tabia njema, ila tabia njema kwa binadamu hazina mwisho. Atakaniwa binadamu ajipambe kwa kila zuri lililodogo na kila zuri lililokubwa, ili amridhishe Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na ili apate kuridhiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislam, tuangalieni baadhi ya mambo ambayo akijipamba nayo huyu binadamu inakuwa ni sababu ya kupambika yeye na tabia njema. Kwanza kabisa ni kukithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ampambe kwa tabia njema. Akithirisha maombi mara kwa mara kama namna alivyokuwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yamekuja mapokezi kwa Imam Muslim ya kuwa Mtume sallam akimuomba Mola wake mara kwa mara akimwambia, Allahumma hdini li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta, ewe Mola wangu niongoe mimi katika tabia mzuri, hakuna mwenye kumuongoa bin Adam kwenye mazuri isipokuwa ni wewe. Bali yamekuja mapokezi mengine yenye kuonesha kuwa Mtume sallam akimuomba Mola wake ili amwepushe kutokana na tabia mbaya. Na asli mapokezi ya Tirmidhi kutokana na hadithi ya Qutbah ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallam alikuwa akimuomba Mola wake kwa kusema Allahumma jannibni munkarati al-akhlaq, akimuomba Mola wake kumwambia, ewe Mola wangu niepushe mimi kutokamana na tabia mbaya. Bali ilifikia himma ya Mtume sallam katika kumuomba Mola wake tabia mzuri, mpaka alikuwa Mtume sallam akiangalia kwenye kioo akimwambia Mola wake, Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi, ewe Mola wangu kama namna ulivyoniumba mimi kwa maumbile yaliyo mazuri, na kuomba unipambe kwa tabia mzuri.
وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe sote kwa tabia mzuri. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا